Simu namba 30. Riwaya ya kipelelezi na hekaheka iliyotungwa na kuandikwa na AbyasMzigua. Anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya 0688 58 90 70. Na imesimuliwa kwako na Master of Narration, Best Storyteller 255 Frank Masai. Analetwa kwenu na Simulizi Club ambao wanapatikana kwa mawasiliano ya simu 0743 21 75 23. Pia unaweza kuwafuata Instagram, Facebook na X kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club ili uendelee kupata simulizi moto moto kama vile za mapenzi, chombezo, upelelezi, mapigano, kutisha, za maisha na nyingine nyingi zilizosimuliwa na wasimuliaji wenye sauti za gharama na zenye utamu wa kipekee. Simulizi Club ndio sehemu pekee ya burudani murwa. Hapa tunakuletea simu namba 30. Hii ni sehemu ya 12. AbyasMzigua kaiita kikulacho. Tuendelee. Vinywa vyao vilimea furaha ya vicheko vya kila dakika. Walikuwa wamelala. Upepo wa feni ulipuliza miili yao iliyokuwa mitupu, ukiacha shuka jepesi iliyokuwa imewafunika. Mwanamke juu ya kifua cha mwanaume ni Sanga na Neema wake. Simulizi za Neema hazikuacha kueleza ni kwa namna gani alimkumbuka wa ubani wake, naye Sanga akazikariri kauli shukrani kwa binti huyo. Takriri isiyo na kikomo. Walikunyatana mithili ya ndege wadogo msituni walioachwa na mama yao kiotani, ikiwa ni usiku wa siku ya ushindi, baada ya Kaisari kukubali kufanya harakati za Sanga kuachiwa huru ili aziza wake arejeshwe. Walikuwa ndani ya hoteli, hoteli ndogo tu ya mtaani, wakisubiri usiku mzito uingie ili wakimbilie katika mkoa ambao waliupanga, waachane na fujo za mji. Punde utulivu wao ukavurugwa na kishindo kikali kilichowafanya wakurupuke. Neema akatamani kupaa, Sanga akataka lile godoro alilokuwa amelalia litoboke ili azame kwa ndani. Walikawia, walishachelewa, walikuwa nje ya muda, mpango ulishavunjwa na tayari walikuwa wamezungukwa na kikosi cha polisi kilichokuwa kimekamata bunduki. Kisha nyuma yao akafuata Koplo Kaisari Ali akiwa ndani ya hatua zenye mamlaka, tabasamu pana mno usoni mwake. Kwa mara nyingine tena rafiki yangu, Kaisari aliongea huku akimtazama Sanga aliyekuwa haamini anachokishuhudia. Kwa mara nyingine tena. Kaisari akamalizia kwa kicheko. Hawakuwa ndani ya nguo, akawaambia wavae. Sanga akajibandua kutoka kwenye shuka akiwa mtupu, kila saa mawimbi chake kikining'inia. Akakamata suruali na kuivaa. Neema aliyekuwa ameshikilia shuka alijifunika kwa kujificha na kuchukua nguo zake, na alifanya hivyo kwa malengo maalum. Alipogeuka tu akamvamia Koplo Kaisari aliyekuwa amekaa kizembe na kumweka kwenye himaya yake. Kisha akamwekea bunduki kwenye kichwa chake. Kaisari chini ya ulinzi ikamlazimu anyoshe mikono yake juu kwa ishara ya kujisalimisha. Neema akatoa kitisho, asinisogelee mtu, hatua moja tu nampasua huyu mbwa. Askari wakaweka silaha zao kwa umakini, hawakuzishusha. Sanga tayari alishasogea nyuma ya Neema na wote kuwa kwenye usawa mmoja. Kaisari aliamuru wasikilizwe wanachokitaka. Wao wakaomba njia. Ndani ya chumba kile wakatoka watu watatu. Polisi wakataka kuwafuata. Neema akafoka, hakuna kuunga. Kaisari akaamuru watiiwe. Walitembea kwenye korido, mwishowe akapotelea katika ngazi. Kufika karibu na mlango wa kutokea, Neema akashangaa kurukiwa na mtu, akapokonywa bunduki yake. Ni Sanga ndiye aliyemrukia. Neema alipotaka kuleta kashikashi, marafiki wawili wakamdhibiti. Hakuelewa binti wa watu kilichokuwa kikiendelea. Si yeye tu, hata wewe msikilizaji uelewi, lakini huu ni mpango uliokuwa umesukwa vizuri kule kule gerezani. Pale Kaisari alipomaliza kumueleza Sanga kuhusu Neema, Sanga hakumkubali mwanamke huyo na kudai ni msichana ambaye hakuwahi kupendana naye kwa dhati. Ni binti tu ndiye aliyelazimisha mapenzi, hivyo hana nia naye.
Kupitia maelezo hayo ya Sanga ndipo Kaisari akapenyeza mawazo yake ya maombi. Waliweka mkakati wa makubaliano kwamba punde tu Sanga atakapotolewa gerezani, wawili hao waelekee kwenye hoteli hiyo waliokuwa wamekutwa. Kisha Kaisari angekuja hapo na kikosi cha polisi na kuwaweka chini ya ulinzi, na yeye akijiweka kwenye mazingira rafiki ya Neema kutaka kutoroka. Hivyo wangetoroka watatu. Wakifika nje wamgeuke Neema na Kaisari angemwachia huru Sanga. Kila kitu kikaenda kama kilivyochorwa kwenye ramani. Neema chini ya ulinzi, Sanga akatoweka pasipojulikana. Ni Kaisari pekee ndiye aliyekuwa akijua mpango huo wa siri. Neema akafikishwa kwenye meza ya mahojiano. Alieleza mengi binti huyu. Alipataja mpaka sehemu ambapo walimteka na kumficha Salim. Alieleza uhalifu mwingi aliowahi kufanya kushirikiana na Bwana Kambi. Bwana Kambi alipoenda kutafutwa ili anaswe kwenye mkono wa dola, wakajikuta wamechelewa. Alishatoroka. Aheri ya yote, Salim alipatikana na vijana waliokuwa wameajiriwa kushiriki dhambi hiyo ya sheria nao wakakamatwa. Maelezo yakakusanywa tayari kwa kufikishwa kwenye mikono ya sheria. Faili la kesi hiyo likafungwa huku Kaisari akiibuka mshindi mara nyingine. Likafunguliwa lingine likimsubiri Bwana Kambi apatikane na atoe maelezo kuhusu mashtaka ambayo Neema alifunguka, likiwemo kifo cha Julius Kisheshegi. Ni Bwana Kambi pia ndiye amehusika kwenye mauaji ya mwanaume huyu. Inspekta alimpongeza kijana wake kwa kazi nzito aliyokuwa ameifanya. Kesi iliyokuwa ngumu kwa kufungwa fungwa na wahusika kujiwekea mitego ya makusudi ili wasijulikane, hatimaye ikapata utatuzi. Kumbe yote ilikuwa ni mifumo ya Neema ili ampate Sanga wake, Sanga ambaye wala hakuwa akimuhitaji huyo Neema. Ilishafika usiku wa manane wa siku hiyo ya hekaheka. Kaisari akaagana na inspekta baada ya kupeana ruhusa ya kupumzika ili kesho yake wakutane kwa majukumu mengine. Alipokuwa amempa mgongo, inspekta alimtazama sana kijana wake kisha akamuita. Kaisari, umejifunza nini katika kesi hii? Kaisari akatabasamu pale alipokuwa, kisha akageuka na kurudi karibu na mkuu wake. Umejifunza nini katika kesi hii Kaisari? Inspekta alirudia swali. Nimejifunza kuwa kikulacho kipo ngoni mwako mkuu, Kaisari alijibu. Unamaanisha nini? Inspekta hakumuelewa. Nguo unaweza kuichana, Kaisari alianza kumwelezea. Nguo unaweza kuivua, ukaifua na kuivaa, ama usivae tena, na kikulacho kitaendelea kukutafuna hata utakapoamua kubaki mtupu kabisa. Inspekta akacheka sana, ikabidi aulize, sasa kikulacho kipo wapi koplo? Moyoni, kipo moyoni. Neema nilimweka moyoni, sikujua ndiye anayenila, kumbe Neema wangu ndiye alikuwa akinitafuna. Inspekta alisisimka kwa jibu lililotoka kwa kijana wake. Kaisari alizungumza kwa uchungu sana. Inspekta akamruhusu Kaisari, kisha akamwahidi kumpa likizo ya wiki 2 na kumweleza pale ambapo angerudi kazini angemfanya utaratibu wa kupandishwa cheo kwa uwajibikaji wake. Kaisari alishukuru, akapiga saluti ya heshima na kuondoka zake, akiamini ni kweli yangekwenda kuwa mapumziko. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya simu namba 30, imeletwa kwenu na Simulizi Club. Unataka kujua ni simulizi gani nyingine itakuijia hapa? Kaa hapa hapa na subscribe channel yetu. Mimi sina la ziada. Ni FrankMasai, tukutane tena katika simulizi zingine. Usikose.